Ni kusalimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Je, utawezaje kujua promotion, baraka, mafanikio, kuinuliwa na Mungu kunakaribia kwenye maisha yako? Utajuaje? Maisha ya mwanadamu anapoweza kushinda majaribu, anapoweza kushinda vikwazo, anapoanza kushinda kule kukasirika, yani kwamba chochote kile kinachotaka kukutoa kwenye hali ya amani na furaha, unapokuwa umefika level ya kuweza kudili na hayo yote, jua promotion imekaribia. Mwanadamu ambaye bado anashindwa na majaribu ya tamaa, majaribu ya kukataliwa, majaribu ya kuumizwa, majaribu ya kuonewa, majaribu ya mawazo mabaya, majaribu ya hasira hasira, majaribu ya vitu vyote vya kimwili, ukiona bado vina sauti kubwa kwenye maisha yako, jua muda wako wa kuinuliwa bado, kwa sababu Mungu huwa anaanza kumuinua, anaanza kumtumia kwa viwango vikubwa yule mwanadamu aliyeweza kutiisha chochote kile cha kimwili na kuruhusu kitu cha kiroho. Kumbuka Mungu ni roho, kwa hiyo anadili na mambo ya rohoni zaidi. Vitu vingi vya mwilini vinapoteza utukufu wa Mungu, vinapoteza baraka ya Mungu na vinatutenga na Mungu. Soma Yohana sura ile ya pili, amini Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu ndiye atakaye dumu milele. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kwenye maisha yetu sisi wanadamu, tunapofika ile level kubwa ya kuweza kushinda kila majaribu, kushinda kila vita, kushinda kila dhambi, kushinda kila chochote ambacho kinamkera Mungu, tuna possibility kubwa ya kuanza kuinuliwa zaidi. Mwanadamu, uwepo wa Mungu hauwezi ukamsaidia, nguvu ya Mungu haiwezi ikamsaidia, na baraka za Mungu zinakuwa bado hazijamfikia mwanadamu ambaye bado anatawaliwa na vitu vya kimwili. Ndio maana siku moja Yesu akasema kwamba alapo kitu mtu hakimtii unajisi, bali kile kimtokacho mwanadamu. Kwa hiyo tukiona tumeweza kushinda vitu vinavyotutoka, tukaruhusu vizuri tu na vibaya tukavizuia, tutafanikiwa. Maana alisema yanayomtoka mwanadamu moyoni ni tamaa, zinaa, mawazo mabaya, chuki, wivu, usengenyaji, dhuluma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kaa, jifanyie tathmini na jiangalie. Je, hivyo vinakutawala kwa asilimia ngapi? Maana maandiko yanasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Soma Yakobo 1 mstari wa 20. Lakini kuna maandiko yanasema kwamba awezaye kutawala hasira yake ni shujaa. Kwa hiyo Mungu anamwona mtu shujaa anaweza kutawala hasira yake. Ndio maana Paulo akasema jitahidi, unaweza kukasirika, lakini usikubali kulala na kuamka ukiwa bado mwenye ghadhabu. Kwa sababu hapa duniani kweli unaweza useme sitokasirika, lakini kitu kije kikukere, kwa sababu sisi ni wanadamu. Lakini usikubali ile hasira au uchungu au chochote kilete madhara kwenye maisha. Wengi tunapokasirika tunajenga uchungu juu ya wale watu au ngome juu ya wale watu. Au wengi tunapokuwa tumepitia changamoto kwenye mahusiano au kwenye uongozi, basi linabaki ni kovu na kuzidi kutushusha na kupotezea thamani. Lakini Mungu asingependa haya yatokee. Wewe lazima upokee kila kitu kwa furaha, kwa amani na kwa ushindi. Ndio maana Yesu siku moja akasema kwenye Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 hivi, aliwahi kusema Kwamba amini sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia furahini. Kwa hiyo mwanadamu anapoweza kushinda kila jaribu, anaweza kushinda kila baraka ya Mungu, anaweza kupokea kila neema na baraka ya Mungu. Kwa hiyo kubali usiwe ni mtumwa wa mambo yasiyompendeza Mungu. Wengi leo ni watumwa wa pombe, watumwa wa zinaa, watumwa wa hasira, watumwa wa uchungu, watumwa wa mawazo mabaya, watumwa wa hofu, watumwa wa mashaka, watumwa wa vitu ambavyo vinatutenga na Mungu taratibu na kuja kutufanya tuwe wapweke kiroho na kimwili. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.